Huko nyuma kulikuwa na mahakama ilikuwa inafanya kazi kwenye kata ya Igamba. Lakini nimeeleza kwa sababu kuna tukio lilifanya ambalo sio la kiungwana. Nadhani kama sijakosea kuna hakimu alikuwa amevamiwa na kufanyiwa tukio ambalo sio la kibinadamu, si ndio Mheshimiwa Diwani? Tueleze ukweli tusifiche, maana yeye ndio wenyeji, nataka wenyewe mseme ili tuone kama kweli watu wamebadilika. Nadhani kama sijakosea kuna hakimu aliuawa. Kwa hiyo baada ya kuuawa hakimu sasa, kwa hakuna hakimu ambaye alikuwa tayari kuja kufanya kazi.
Miaka mingapi? Miaka 30 iliyopita.
Hakuna ambaye alikuwa tayari sasa kuja kufanya kazi kwenye eneo hilo kwa sababu walikuwa na ile hofu. Lakini baadaye mahakama ndo walikuja, ndio utaratibu ambao afisa tarafa anasema sasa kwa ajili ya kurekebisha ili waweze kuja tena rasmi. Lakini ni vitu ambavyo lazima tukimeane kwa sababu mkifanya matukio ya ajabu watumishi wanaogopa sasa kuja kwenye tukio. Ndio maana unaona hata mheshimiwa mwenye kata, sauti ya kata ameogopa kusemea, lakini naamini wamebadilika.
Asante sana. Ndugu wananchi, usalama ndiyo kipaumbele chetu cha kwanza kama serikali. Usalama wa mipaka yetu, usalama wa raia wetu, usalama wa mali za wananchi wetu. Sasa inapotokea tunaleta watumishi huku, halafu baadaye wanatolewa roho kwa nguvu na kuuliwa, hili hatutolivumilia. Kama wenye tabia hizo watubu na wamuombe msamaha Mungu kwa matendo yao, na niwahakikishie halitotokea tena. Usalama wa wanaofanya matendo haya ni watoto wetu, waume zao, kina mama, wake zetu na ndugu zetu. Tunawafahamu, ila bahati mbaya hatutaki kuwapa ushirikiano serikali kuwataja. Nitoe angalizo, likitokea tena hili, awe mtumishi au raia ameuawa kwa namna yoyote ile, basi wale jirani zake, ndugu zake na watu waliokuwa maeneo hayo wa mwisho wako naye wataisaidia serikali kujua chanzo cha kifo hicho. Nayasema haya leo hadharani. Siku ikija kutokea jeshi likija hapa linahamisha kijiji kizima, mjue yale alituambia mkuu wa mkoa. Uwezo wa kuhamisha kijiji kizima, hacha tukawafundishe ustaarabu, uwezo huo tunao. Jukumu hilo liko ndani ya uwezo wetu na tutalisimamia katika utekelezaji wake. Kwa ili tusifikie huko, wananchi wa Zerezeta, tupeni taarifa hata kwa siri. Nani anayekusumbua? Yupo hapa kamanda wa polisi mkoa, ataacha namba yake ya simu na tutakulinda, hatutokutaja hadharani. Anayotusumbua hapa ni fulani, mtoto wa fulani, kwa sababu ya fulani. Na ndio maana kama serikali tumepiga marufuku kwa waganga wote wa kienyeji wanaopiga ramli chonganishi zinazoleta uhasama na visasi kwenye jamii zetu, mkiwemo watu hapa wa Zerezeta, wale watu ambao wanaitwa lambalamba. Na nyinyi wananchi mnawashabikia. Viongozi wa serikali za vijiji, kata, madiwani mnawashabikia, mnawachangisha wananchi fedha kulita waganga wa kienyeji wachonganishi wawachonganishe wananchi hawa, na leo wanaleta fitina, baadaye wanakwenda kukodisha majambazi, mtu kwamba atoe roho ya mwenzake kulipa kisasi kwa sema mtoto wangu ameuliwa kwa sababu ya fulani na mimi naenda. Hili hatovumilia. Yoyote yule atakayeitisha lambalamba ni mmoja wapo, tutamuunganisha kwenye kesi za mauaji anayesababisha mauaji ya visasi kwenye maeneo yetu. Naamini nimeeleweka. Na ndio maana nafikiria mahakama mnayo muda mrefu haifanyi kazi. Kila mtumishi tukimletea kwa Zerezeta, bora na kazi niache. Sasa sisi hatuwezi kushindwa kuwahudumia watu wetu eti kwa sababu Kwamba kuna watu wachache zerezeta wanatishia watu maisha. Itakuwa serikali imeenda likizo. Hakimu hapa tutamleta, na mkumbuke jukumu ni kweli la kujenga mahakama, kukarabati ni la kwetu, lakini mahitaji yenu wananchi ni mengi kuliko tunachokikusanya kupitia kodi na tozo na ushuru kutoka kwenu kuwahudumia. Kwa hiyo mapato ni kidogo, lakini matumizi yamekuwa ni nini? Ni mengi. Mmesema hapa mnahitaji maji, mnahitaji umeme, mnahitaji barabara, mnahitaji madarasa, walimu wachache. Yote haya yanahitaji watu na fedha kulipa mishahara hiyo watu. Kwa hiyo ndio maana wakati tukirudi kwenu tukiwaomba, pamoja ni jukumu ni la kwetu, lakini serikali hii ni ya wananchi. Imechaguliwa na wananchi, inawatumikia na wananchi, na fedha za kuwatumikia zinatoka kwa wananchi, zinakuja kuwahudumia wananchi. Ndio maana kwa hiyo niombe sana pale tunapokubaliana kwenye mikutano yetu, kama tayari tukusanye fursa, na sisi ndio maana tunakuja kuwaunga mkono. Tuchange, tukubaliane ili tumalize kero tuliyokuwa nayo.